Nchi kupata huduma ya msaada wa kisheria. Maonyesho ya wiki hii yalifunguliwa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa juma na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yanafanyika wakati mahakama ikiwa kwenye mchakato wa kutafsiri sheria kwa lugha ya Kiswahili. Mwenzangu Martha Saranga amezungumza na wakili Peter Mwakabungu, wakili wa Mahakama Kuu.
Swala la lugha ya Kiswahili kutumika katika sheria ni swala ambalo lipo, sio kwamba ni jipya limekuja kwa sasa. Maana hata ibara ya 13 na ibara ndogo ya 6 kifungu A kinasema ni wepesi ama namna ya kuifikia mahakama. Pia kutumia lugha ambayo inaeleweka ama kutumia lugha ambayo wateja wanaielewa ni kutimiza masharti ya ibara hiyo ya 13 kifungu kidogo 6a ambacho kinasema urahisi wa kuifikia mahakama.
Wakili Mwakibinga, jamii inanufaika vipi na hii wiki ya sheria?
Namna ambavyo sheria zetu zinafanya kazi, kusherehekea na namna jinsi ya kujihusisha na jamii, maana sheria ndio jamii, jamii ndio sheria, na utendaji mzima na mahusiano baina ya jamii na sheria, kuifikia mahakama pale endapo wanakuwa na haki zao zimevunjwa, maana kila mtu ana wajibu na haki ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyote anaelekezwa hapo. Lakini pia kama tunavyofahamu katika tuseme karne hii ya 21 ni namna gani ambavyo sheria na mahakama kwa ujumla zimeingia katika mfumo wa TEHAMA. Sasa hivi mifumo mingi imerahisishwa, mwananchi anaweza akaenda kwenye website na kuweza kuona ni namna gani ambavyo mahakama inafanya kazi. Kama ni kesi anaweza akaangalia pia katika mfumo wa mahakama.
Naam, ni sauti yake wakili Peter Mwakabungu kutoka hapa Dar es Salaam, ni wakili wa Mahakama Kuu.
Taifa ni dakika 60 za habari kwa mtazamo wa Kiafrika.
Miradi.